La nukallifu ahadan, hatumkalifishi jambo mtu yoyote, illa bimiqdari taqatihi, isipokuwa ni kwa kadiri ya uwezo wake kwenye hilo jambo, analiweza ndo tunamwajibishia. Bima la yujizuhu anhu, tunampa agizo kwenye utekelezaji wa jambo halitomshinda. Hajampa binadamu Mola wake jambo ambalo ana hakika hili haliwezi. Hakuna hicho kitu kwenye dini. Ma jaala Allahu alaikum fi dini min haraj, ma jaala Allahu fi dini min haraj, kwenye dini Allah hajaweka uzito wowote. Kwa hiyo yote aliyoagiza yako ndani ya uwezo wa kutekelezwa na wanadamu, na panapo dharura katoa excuse mwenyewe Allah. Qala al-Baidawi, Baidawi amesema, yani maana ya maneno haya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma yasauha wala yu'siru alaiha, hatuikalifishii nafsi jambo isipokuwa nafsi hiyo hilo jambo inaliweza na linakuwa ni jepesi kwake, linatekelezeka. Hakuna amri anayopewa mtu ikawa haitekelezeki. Wadhakarahu baada wafai lkaili, na pia Allah amemkumbusha mwanadamu baada ya kupima kipimo cha ujazo sawasawa, lianna ifaahu lhaqa usrun faalaikum bima fi wus'ikum wama waraahu maafuun ankum. Ukijitahidi kupima vipimo vya sawasawa, hilo ndo suala la haki linalotakiwa. Dhakarahu, Allah amemkumbusha mtu baada wafail kaili, baada ya kutimiza vipimo vya ujazo, lianna ifaa alhaqi, kwa sababu kutekeleza haki usrun, ni jambo zito kwa binadamu. Kweli ni haki, lakini ile haki binadamu huiona nzito, kwa sababu ndo mambo ya peponi. Sinaambiwa hufatil jannatu bil makari, mwanadamu kutekeleza haki kwake inakuwa ni uzito. Sasa Allah ametoa wasia kuhimiza hilo, japo zito, munawajibika kutekeleza hii haki. Fa alaikum bima fi wusaikum, jitahidini kwa kadiri ya uwezo wenu, jitahidini kwa kilicho ndani ya uwezo wenu kutenda haki, kutekeleza haki. Wama waraahu, kitakachotokezea by mistake baada ya jitihada yenu, maafuun ankum, akiona jitihada yenu Allah kwamba mmejitahidi kufanya sawa, patakapotokezea mistakes ndogo ndogo munasamehewa. Imefahamika eh? Jitahidini kadiri iwezekanavyo kutekeleza maagizo sawa sawa. Ikitokezea mistakes ndogo ndogo ambazo zinakuja accidentally, Allah anakuwa mwepesi kuwasamehe. Mkijitahidi kwenye yale yanayotakiwa, basi kwenye mitelezo mitelezo Allah anakuwa mwepesi kusamehe. Wa idha qultum, na munapoongea, faadilu, ongeeni kwa uadilifu, semeni maneno ya haki, isiwe matusi, shutuma, mambo yanayosababisha mizozo, magomvi, uchonganishaji na mambo mengine. Wa idha qultum, munapoongea, faadilu, kuweni waadilifu kwenye maneno. Walau kana dha qurba, hata kama ni ndugu wa karibu. Kivipi? Inawezekana kuna kesi, mzozo baina ya watu wawili. Mzozo huu wa watu wawili, katika wawili hawa mmoja ndugu yako, na ukaja ukagundua ndugu yangu hapa ndo mkosa. Maneno yako yakawa ni kumkinga ndugu yako, kumtetea ndugu yako, hata kama yeye ndo mkosa. Ndo Allah anasema kuweni na haki, semeni haki hata kama ni dhidi ya ndugu wa karibu. Mkitakiwa kutoa ushahidi mahakamani kwenye masala ya kesi, kama mahakama yenyewe inaendeshwa kwa sheria za Allah, hapa ndo mchunge zaidi.
Mmeambiwa muwe waadilifu kwenye kutoa ushahidi, hata kama mnayemkalia ushahidi ni ndugu yenu, mpenzi wenu, swahiba wenu. Ya ayuha alladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti walau ala anfusikum au alwalidaini au wal aqrabin. Enyi waumini, kuweni makini kwenye masala ya kesi. Hapa ni mahala panapotakiwa uadilifu. Ukitakiwa utoe ushahidi au maelezo juu ya jambo linalotaalaki na kesi, nyoosha ushahidi. Walau ala anfusikum, hata kama utakuwa ni dhidi yako mwenyewe, nyoosha maneno ili haki itendeke. Hii ni mahakama ambayo sheria zake ni za Allah. Uadilifu unatakiwa. Wewe ni mchango katika kunyoosha maelezo yatakayoleta huo uadilifu. Ukipindisha, Allah anakuona unavyopindisha. Hii kesi itarudiwa tena huko, wewe utaingia hatiani. Kwa hiyo walau ala anfusikum, hata kama ni dhidi ya nafsi zenu, nyoosheni ukweli, kiri tu makosa, sema ukweli. Awil walidaini, au ni dhidi ya wazazi wawili, nyoosha maelezo ili uadilifu utendeke. Wal aqrabina, au ndugu zako wa karibu. Kwa hiyo na hapa tunaambiwa kwenye maongezi, maneno, kutoa ushahidi na mambo mengine, pia tufanye uadilifu. Sema ukweli, nyoosha maelezo, useme ukweli. Wa idha qultum, na mnaposema, faadilu, semeni maneno yaliyonyooka ya uadilifu. Walau kana dha qurba, hata kama yanahusu maneno hayo ndugu yako wa karibu, sema ukweli. Ai, maana yake i'dilu fi hukumatikum, kwenye masala ya mahakama zenu, mambo yanayotaalaki na sharia, simamieni uadilifu, fanyeni uadilifu. Wa shahadatikum, na kwenye masala ya kutoa ushahidi, toeni ushahidi wa kweli, sio ushahidi wa uongo wa kumbeba fulani, kumkinga fulani, kumpendelea fulani. Walau kana almashhudu alaihi, hata kama huyo anayekaliwa ushahidi, min dhawi qarabatikum, ni katika ndugu zenu wa karibu. Sema ukweli, maana unajulikana mpaka mbinguni. Ukipindisha haki ikenda kwa mwingine, umedhulumu, na dhuluma hiyo utaenda kuilipa wewe siku ya siku ikifika. Jengine alilohusia Allah, wa biahdi llahi aufu, ahadi za Allah zitekelezeni. Ahadi za Allah ni zipi? Allah amesema wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, tekelezeni, timizeni ahadi za Allah munapoahidiana naye mambo. Ahadi kubwa tuliochukua mbele ya Allah ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ukiishi maisha yako yakienda kinyume na maneno hayo, unajidhuru mwenyewe. Unasema la ilaha illa Allah, maana yake hapana wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa ninapotamka maneno haya sitomwabudu yoyote ila nitamwabudu Allah peke yake. Ni ahadi. Muhammadur Rasulullah, ili ni muabudu Allah anavyotaka lazima nifate mafunzo ya huyu mjumbe wake. Kwa hiyo nitamwabudu Allah kwa namna alivyofundisha mtume wake. Wewe unamwabudu Allah kwa mafundisho sio ya mtume, na halafu unawaabudu wengine wasiokuwa Allah kwenye mambo yako mbalimbali. Nyumba unajenga ina vyumba vingi, kingine unatia mlango, anasema hichi kisifunguliwe na mtu yoyote. Anawekwa Mungu mdogo wa kuombwa haja za kawaida za kibiashara na mambo mengine ya ulinzi. Ulisema la ilaha illa Allah, sitomwabudu yoyote ila Allah, lakini Allah unamwabudu msikitini unakuja, na ukirudi nyumbani kuna chumba kingine hicho cha ibada za kwenda kumwabudu mwingine. Unachanganya mambo. Inafahamika hiyo eh? Wa biahdi llahi aufu, munapoahidiana na Allah ahadi zake tekelezeni vile mlivyoahidi. Ai, maana yake aufu bil ahdi idha ahadtum, mnapoahidi ahadi tekelezeni kama mlivyoahidi. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, wa hadha amun fi jami'i ma ahadahu Allahu ila ibadihi wa yuhtamalu an yurada bihi Man qada baina nnasi wa udhifa ila Allahi min haythu umira bihifdhihi wal wafai bihi. Ahadi za Allah ni ahadi zote ambazo watu wanakuwa wanaahidiana, hata kama wanaahidiana wao kwa wao na Allah akawekwa shahidi, kama ile aya tulotangulia kuisoma hapo, wa aufu biahdillahi idha ahadtum, tekelezeni ahadi zote za Allah mnapoahidi kwa niaba yake, kwa ajili yake, kwa jina lake. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, musitengue yamini zenu baada ya kuwapa, au mikataba yenu baada ya kufunga makubaliano na mkatia saini. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, wakati mnapofanya makubaliano yenu mmemfanya Allah ndo shahidi, Allah ndo dhamana, Allah ndo msimamizi. Unaweza kuahidiana na mtu tu orally, si kwa maandishi, lakini mwisho wa ahadi yako ukasema insha Allah, akitaka Allah, Allah keshataka tayari, alafu wewe unapindisha, unafanya jambo ambalo Allah haridhiki nalo. Ulizungumza maneno ya kuweka ahadi na jina la Allah ukataja, alafu unampiga chenga uloahidiana naye na unampiga chenga Allah ambaye umemfanya pale kafiri. Kosa nalo vile vile tunatakiwa tuwe tunachunga hivyo vitu. Aufu bil ahdi idha ahadtum, tekelezeni ahadi munapoahidi. Qurtubi amesema wa hadha amun, tamko hili ni tamko linalojumuisha ahadi zote. Fi jamii ma ahadahu Allahu ila ibadihi, kwenye mambo yote ambayo Allah amewaagiza watu wake, viumbe wake, waja wake. Kuna maagizo ya Allah pia ni ahadi, kama walivyosema wana wa Israeli, inna Allaha ahida ilaina, Allah ametuagiza. Kwa hiyo Allah ana maagizo katupa, tekelezeni maagizo ya Allah. Wakati mliahidi mtayatekeleza, tekelezeni. Wayuhtamalu, na inabebwa maana ya maneno kama yalivyo, an yurada bihi man aqada baina nnas, inakusudiwa mtekeleze ahadi za Allah, yanakusudiwa yale mambo ambayo mnakubaliana na mnaahidiana baina ya watu wenyewe kwa wenyewe. Wa udhifa ila Allah, mlipokubaliana na kuahidiana mliyategemeza makubaliano yenu kwa Allah, hata kama kwa kusema neno insha Allah, akitaka Allah, Allah keshataka tayari, na nyie mtake basi. Mmeagana nyinyi, lakini Allah mkamuweka shahidi hapo. Allah yupo dhamana hapo, msiende kinyume, tekelezeni ahadi hizo. Min haithu, kwa namna ambayo amara bihifdhihi walwafaa bihi, Allah ameamrisha ahadi zenu mnapoahidiana muzihifadhi na mzitekeleze. Ya ayyuhalladhina amanu aufu biluqudi, aya ya kwanza ya sura ya 5 tumepita. Enyi waumini, mnaposaini makubaliano, mnaposaini mikataba, kuweni waungwana, tekelezeni mlichokubaliana. Sio unakubaliana jambo unajikomiti na saini unaweka, alafu ukapindisha maelezo ukafanya tofauti, inaleta kitu kinaitwa inconvenience. Muislamu hatakiwi afanye kitu kama hicho. Tekelezeni na timizeni ahadi zenu mnapoahidiana. Dhalikum wasakum bihi, hayo yote ni wasia Allah anakuhusieni kwayo. La'allakum tadhakkarun, labda mtatumia akili zenu, mtakuwa na dhikra, remembrance. Haya mambo yatabaki akilini kwenu na mtaona faida zake. Ni mambo ya kijamii yote haya. Sasa kaambiwa Mtume awaambie watu wake, kama mna shida ya kujua mlivyoharamishiwa, hebu njoni nikusomeni. Ndo hivi anavyovitaka na asivyovitaka Allah kaviweka hapa, sio mjipangie wenyewe mnavyotaka mkisha shiba vyakula vyenu na pombe zenu. Fateni maelekezo, amri zipo, mshaamrishwa, makatazo yapo mengi, mmekatazwa. Na kama ni sharia za kumiliki mwendo wenu wa jamii, mmeletewa sharia kwenye dini yenu. Kama nyinyi mna dini, sasa mnaishi kwa dini ipi nyingine wakati haya ya dini hamyatekelezi? Haya ndiyo mliohusiwa, la'allakum tadhakkarun, ili mfahamu umuhimu na faida ya hichi mlichohusiwa. La'allakum tatta'idhun, mpate kuwaidhika. Dhikra ni vitu kuvitia akilini, ndo mawaidha. Mupate kuwaidhika, tekelezeni haya muwaidhike na muongozo wa Allah Rahman. Tumalizie na aya hii moja, wa anna hadha sirati mustaqiman. Mtume kaambiwa awaite watu awasomee aliyoyaharamisha Allah. Mwisho wa kusoma yaliyoharamishwa, anaambiwa awaambie watu, wa anna hadha, haya niliyokufahamisheni hapa, sirati mustaqiman, ndo njia yangu mimi iliyonyoka. Mimi naishi kwa kuyafanyia kazi maagizo haya, ndo njia yangu ya maisha. The way I live, naishi hivi nilivyoagizwa na Mola wangu, na ninakutakeni na nyinyi tuishi hivi pamoja. One way. Wala tatabi'u subula, msifate vijia vingine. Fatafarraqa bikum an sabili, vijia vingine vitakupotezeni na hii njia ya sawa iliyonyooka. Kwa hiyo wewe Muislamu, lakini unaishi kinasara, unaishi Kiyahudi, unaishi kisiasa, unaishi kwa mila zenu za jadi za kwenu ulikozaliwa, mila za jadi, unaishi we Muislamu, lakini maisha yako umeyakopea, umeyaazimia mila tofauti tofauti, umejichanganyia tu, wakati mambo yako yamenyooka haya, we ishi hivi huridhiki. Sasa we kopa, azima, nunua vingine, utie, uchanganye, uone una mkomo wa nani. Njia iliyonyooka ni kuishi kwenye ustaarabu huu. Wala tattabi'u subula, musifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, njia nyingine zitakutenganisheni na hii njia yake Allah. Yani wa bi anna hadha dini almustaqimi, haya niliyokuelezeeni ndiyo dini yangu. Dini inaitwa njia. Nasema ihdina sirata almustaqima, yani dini ya sawa sawa. Wa bi anna hadha, haya niliyokusomeeni hapa, dini almustaqimi, hii ndo dini yangu iliyonyooka, dini anayoiridhia Allah, ndo Uislamu wenyewe. Shariatuhu lakum, sharia za dini hii kwenu ni jambo la wajibu, zifanyiwe kazi. Fatamassaku bihi, shikamaneni na dini hii na muishi kwa sheria zake. Wala tattabi'u al-adyana, msifuate mambo ya dini nyingine, mila nyingine, dasturi nyingine, almukhtalifa, ambazo ni tofauti tofauti, zinatofautiana na Uislamu. Waturuqa, wala msifuate njia nyingine, almultawiya, ambazo haziunganishiki na njia hii ya Uislamu. Fatafarraqa bikum watazilakum, njia hizo nyingine, tamaduni nyingine zitakutenganisheni na zitakutelezesheni an sabili lhuda, kukutoeni kwenye njia ya uongofu. Mtajihesabu Waislamu, kumbe mshatoka kwenye Uislamu, munaishi kwa mila nyingine, taratibu nyingine, dasturi nyingine, sharia nyingine, lakini bado mnajihesabu Waislamu tu. Acheni hivyo vingine, toshezekeni na hivi, mtoshelezeke na hivi. An Ibn Mas'ud qala, kuna maneno ameyasema sahaba Abdullah ibn Mas'ud, kasema hivi: khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauman, siku moja tulikuwa na Mtume akatuchorea mstari, font mkali mnene ulokoza, kachora mstari ulionyoka hivi fya, na huku anasema, alikuwa ni mwalimu mzuri Mtume, anazo method za kufundishia. Kachora mstari mmoja mnene uliokoza sha, na huku anawaambia wa anna hadha sirati mustaqiman, mmeona hii ndo kama njia yangu iliyonyooka. Aliyekuwepo Ibn Mas'ud ndo anasimulia, katuchorea Mtume siku moja mstari, khatan, mstari, thumma qala, halafu akasema Hadha sabilullahi, hii ndo njia ya Allah iliyonyoka. Thumma khatta khututan, halafu ule mstari mnene uliokoza akaukatishia katishia vijimistari vingine hivi vya kwenda huku na kwenda huku, ani yaminihi wa yasarihi, kuliani kwa ule mstari mnene kachora vijia na kushotoni kachora vijia vingine, mistari mingine. Thumma qala, halafu alipochora hivyo vingine akasema, hadhihi subulu ala kulli sabili minha shaitanu, hizi ndo njia nyingine mlizoambiwa msifuate, fateni hii iliyonyooka, hizi ndo njia nyingine. Juu ya kila njia katika hizi nyingine, shaitanun, yupo shaitani, yad'u ilaiha, anawaita watu waende, njoni mpite huku, piteni huku, piteni huku. Kwa hiyo wewe Muislamu unaishi kidemokrasia, unaishi kisiasa, unaishi kijamaa, unaishi kibepari, unaishi Kikristo, unaishi Kiyahudi, yani una dini tele, wakati unaambiwa dini inayokubalika ni moja tu. Hizi nyingine msifuate, mkizifuata hizi zinakutengeni na hii ya sawasawa. Thumma qaraa, alafu Mtume ndo akasoma wa anna hadha sirati mustaqiman, anasoma kwa kuwasisitizia, huu ndo mstari, huu ndo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, nyinyi fateni njia ya moja kwa moja, wala tatabi'u subula, wala msifate hivi vijia vingine, fatafarraqa bikum an sabili, mtakuja kutengana, muachane na hii njia yake Allah. Ila akhiri alaya. Dhalikum wasakum bihi, haya pia ni katika ambayo Allah anakuhusieni kwayo, la'allakum tattaqun, ili mupate kusalimika. La'allakum tattaqun, ili mupate kusalimika. Karara alwasiya, amelikariri neno wasia. Hivi ndivyo anavyokuhusieni, hivi ndivyo anavyokuhusieni Mola wenu, hivi ndivyo anavyokuhusieni Mola wenu. Amelikariri neno wasia ala sabili taukidi, kwa kuonyesha mkazo, anakazia makusudio yake, yani la'allakum tattaquna nara, ili musalimike na moto, toshekeni na Uislamu wenu peke yake, musiukopee vitu vingine, dasturi nyingine, toshekezeni na Uislamu peke yake. Msipotosheka na Uislamu mkaukopea vitu, mtaenda motoni. La'allakum tattakuna nara, mukifata Uislamu peke yake huenda mkasalimika na moto. Bimtithali awamir Allahi, kwa kule kutekeleza amri za Allah, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na aliyoyakataza. Uislamu unajitosheleza, hauhitaji kukopewa vitu wala kuwazimiwa vitu, unajitosheleza. Kama tunatosheka na Uislamu tungelikuwa tunaheshimiwa duniani, lakini kwa sababu Uislamu sisi wenyewe tunauona haukukamilika, haufai, hautoshi, tunadharaulika na hakuna mtu anayevutiwa na Uislamu, kwa sababu Uislamu hauna mwenyewe, practically haumo katika maisha ya watu Uislamu. Uislamu ulipokuwa umestawi, watu walikuwa wanasilimu kwa kuwaona watu tu maisha yao ya Kiislamu wanavyoishi. Sasa hivi hakuna cha kuigwa kwa Waislamu wa leo, maana Waislamu wenyewe ndo wezi, Waislamu wenyewe ndo matapeli, Waislamu wenyewe ndo wazinifu tena mabingwa. Maeneo ya Waislamu ndo yanayoongoza kwa kuuzwa pombe nyingi. Kinaigwa kipi? Kwa hiyo tunakopa, tunaazima, tunachanganya, tuna mseto kwenye dini, dini mseto. Qala Ibn Atiya, amesema Ibn Atiya, lamma kanat almuharramatu alula, yalipokuja yale yaliyoharamishwa mwanzo kwenye aya ya juu, la yaqau fiha aqilun jaat alibara, yale ya mwanzo yalikuwa kama akili haiyaoni vizuri, kama hayawezi kukubalika katika akili, ndio maana baadaye zikaja ibara, maelezo yaliyofuata, la'allakum tattaqun. Mwisho kafungia Allah, la'allakum tattaqun, kama mtashikamana na haya Hapa ndo mtakapopata salama yenu, mtasalimika. Hayo ya mwanzo kasema la'allakum tadhakkarun, juu huko kasema dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Hapa mwisho kafungia la'allakum tattaqun. Taqwa inatokana na neno wiqaya. Wiqaya manake ni kinga. Ili musalimike, kinga yenu ni kuishi katika Uislamu peke yake na mumwabudu Mola wenu, Mola wa Uislamu peke yake. Mambo ya kuchanganyiwa changanyiwa Allah hataki, aabudiwe peke yake kwa utaratibu wake yeye peke yake. Salama yenu mufanye hivi. Kama inaeleweka basi ndo hivi. La'allakum tattaquna almuharramat al-akhir. Almuharramatu al-akhir, haya yaliyoharamishwa mwisho, shahawatun, ni mambo ya kufata shahawati, matamanio. Waqad yaqa'u fiha man lam yatadhakkar, kwenye matamanio huingia mtu ambaye hatumii akili yake vizuri. Jaat al-ibara, ikaja ibara nyingine ya pili, la'allakum tadhakkarun, kama akili zenu hazikai sawa, mkiyafanya haya huenda labda akili zenu zikasoma mkafahamu mkawa na kumbukumbu. Wasairu fil jada almustaqima, na mtu kwenda katika njia iliyonyooka. Yatadhamanu fi'la alfadail, kuna dhamini mtu kufanya matendo mema yenye maana. Kufata njia iliyonyooka maana yake ni mtu kuishi akiwa ni mtenda mema, yale mambo matukufu matukufu. Wala budda laha min taqwa Allah, na ili mtu amudu kufanya hayo mambo mema matukufu matukufu, hana budi kujilazimisha ucha Mungu, taqwa Allah. Ndo maana ibara ya tatu ikaja, jaat al-ibaratu, ikaja ibara la'allakum tattaqun. Kwa hiyo jitumeni, haya masala yataingia kwenye akili zenu, la'allakum taqilun. Tekelezeni, akili zenu zitapata dhikra, mutawaidhika, la'allakum tadhakkarun. Ili musalimike, basi fanyeni haya yaliyofuata, la'allakum tattaqun, mtasalimika, mtaenda kwa Mola wenu mkiwa salama, radhiyatan mardhiya, nafsi ambayo imeridhiwa nayo itakuwa radhi itakachokuta huko. Mkiyakoroga mnapoteza ufanisi kwenye utendaji, efficiency hakuna. Ukenda umechanganya mambo, mpasishaji ni mwenyewe Allah, hatoyakubali. Ambia hii siyo dini yangu niliyokuletea wewe, sijui ulikuwa na dini gani, na haya uliofanya hukunifanyia mimi, hukuniabudu mimi, sijui nani uliyemwabudu, mwambie akakulipe. Kama wewe unamfahamu Mungu mmoja, tosheka na Mungu mmoja, muabudu yeye peke yake. Methodi ya ibada yeye kamfundisha mtume wake, mfate mtume ili mambo yako yakubalike. Ukenda una ibada zako zinatambulika, zina anwani, unasalimika, unaenda mahala pema. Ukiyakoroga unajikorogea mwenyewe, humdhuru mtu yoyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul, sema ewe mtume, taalau, njoni ebu sikilizeni, atlu ma harrama rabbukum alaikum, nikusomeeni yale ambayo ameharamisha Mola wenu kwenu, amekuharamishieni Mola wenu. Allah tushiriku bihi shay'a, kwanza msimshirikishe na chochote, muabudu peke yake. Wabilwalidaini ihsana, musiwaasi wazazi wawili, wazazi wawili muwafanyie wema. Wala taktulu auladakum min imlaqin, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri, ugumu wa maisha. Nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi tunakupeni nyinyi riziki wazee, na watoto wanaozaliwa tunawapa riziki zao. Wala takrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana, Mola wenu amekataza msikaribie machafu kwa njia ya dhahiri wala ya siri. Wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, wala msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha kuuawa ila iuawe kwa haki. Dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun, hivi ndivyo alivyokuhusieni Allah. Hayo ndiyo mambo ya wasia wake Allah, ili mpate kutia akilini mufahamu.
Wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan. Mengine ni kwamba msikaribie mali ya yatima kwa kuidhulumu, ila muile kwa namna iliyokuwa nzuri. Hata yablugha ashuddahu, muwatunzie mali zao mpaka wawe wakubwa. Wa auful kaila wal mizana bilqisti, munapopimiana kwenye biashara zenu pimeni vipimo vya ujazo na uzito kwa uadilifu. La nukallifu nafsan illa wusaha. Haya mambo yote yanawezekana kwenu, yanawezekanwa nanyi, kwa sababu Allah haikalifishi nafsi ya binadamu ila kwenye jambo inaloliweza. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mukiongea kwenye masala ya kesi kuweni na uadilifu wa kunyosha maelezo, hata kama yanamuhusu ndugu wa karibu. Wa biahdillahi aufu, na ahadi zenu mnazoahidiana kwa ajili ya Allah muzitekeleze. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, haya ndiyo anayokuhusieni Allah kwayo mupate kumbukumbu, muwaidhike. Wa anna hadha sirati mustaqiman, haya kwa ujumla ndiyo njia yangu iliyonyooka. Fatabiuhu, kama nyinyi waumini kweli fateni njia hii peke yake. Wala tatabiu subula, musifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, njia nyingine mtakapozi apply zitakutenganisheni na njia ya Allah. Yani ukichanganya mambo ya dini na ya dunia, yale ya dini yanakuwa yamepoteza thamani, hayazingatiwi kuwa ni ya dini tena, ushayaharibu. Kwa hiyo umepotea kwenye njia ya sawa. Dhalikum wasakum bihi, hivi ndivyo anavyokuhusieni Allah kwavyo, la'allakum tattaqun, ili mupate kusalimika. Kwa leo inshallah tunaweka aya 153. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.